Wangu kwamba kuna siku utakuwa bora, si kama vile ulivyo leo. Haleluya. Sasa hivyo ndio Mungu wako. Licha kuwa waamini wanakosea, ala, usiwatusi waamini, usiwaite mashetani. Unajua siku hizi pastor, waamini wanahubiri, hawataki kubadilika mwenendo, waamini wanaanza kuitwa nani? Mashetani. Wachawi nyinyi. Mmejaa nyinyi wachawi.
Wapumbavu, nani aliyewaroga?
Wapumbavu, mnaroga kanisa.
Nani aliyewaroga?
Yaani unawatukana wana wa Mungu. Hebu sikia Bwana. Unatukana wana wa Mungu. Yaani nakwambia unaheri tu kwamba Mungu huwa react. Angekuwa na react ni wengi wangekuwa by, unaona tu by the way, wengi wenye unajua, acha niwaambie siri. Wahubiri ambao hawajui kwamba Mungu huwa ana react kwa ajili ya kupunish, ndio leo hii ukimchokosa anakuombea nini? Mabaya. Si ni kweli? Wakati anakuombea mabaya, percentage kubwa huwa tunaona mambo mengi kwa wasioamini huwa inatendeka. Si ni kweli? So wakati mhubiri anakuambia yes, uende utokomee, uanguke na kari, ufe, kwako kukae ukiwa, sipatikane hata mtu. Na kweli, ama mfano mlikuwa mmejenga kanisa mkafukuzwa, mkasema mmetufukuza sawa, mkasema hilo shamba likuwe ukiwa, kuna mtu atawahi jenga hapo, kama ni nyumba hakuna mtu atawahi ingia. Mnajua nyingi huwa zinakaa mpaka leo. Kuna nyumba nyingi zilikaa kwa sababu wachungaji walifukuzwa. So shida, Mungu hajahusika kwa maneno yaliyo negative. Haleluya. So ni wewe na shetani mkashirikiana kwa ajili ya kufanya nini?
Funga hizo
Kufunga. Si Mungu. So mtu hata kukosee vipi, hata afanye vipi, hakuna siku Mungu atampunish. Mungu atampatilisha. Haleluya. Kisasi cha Mungu ni kumpatilisha huyo mtu awe bora, huyo mtu awe kama wewe. Haleluya. So nafikia hebu nione kwenye tulikuwa tumeachia, nafikia tutamalizia tu pale. Tutamalizia tu pale. Tulikuwa tumesema tusome Romans chapter 2:14. Si ndio?
Inasema.
Sijui tu tuachie hapo. Nafikiri tuachie hapo, tutaendeleshea pale. Tutaendeleshea tu pale. Tutarudi, tutachambua hapo, maana ina maelezo mengi ambayo tutaeleza kwa haraka haraka. Tutaachia pale. Tutaita part 1B ijayo. Tutaachia pale. Tutaachia pale. Sawa. Hapo ndio tutaanzia tukikuja ili tuone sheria CP, what happened wa Israeli nini na nini. Hallelujah. So usio ukitukana nini wana wa Mungu. Wana wa Mungu Bwana, DNA ya Mungu mpaka inakaa ndani yao. Ai. Akwambia mimi hata watoto wangu by the way nawapenda tu hivyo. So naweka bidii ya kumake sure anafanya nini? Nawasaidia wakuwe bora. Lakini kuona unawatusi mtoto wa damu yangu wewe. Haikai sawa. Haleluya. Haikai sawa. Huwa nasikia kama tamu inakuwa moto kabisa. Inaweza kula mtu. So usitusi wana wa Mungu hata kama wana ulemavu, hawajakaa sawa, ishia pale kwamba watakomaa siku moja. Haleluya. Wewe hukuwa bora. Hata hukuwa bora, ulikuwa ulipitia kwa utotoni bado, si ni kweli? Tungependa tusimame. Ulipitia utotoni.